Hongera.
Asante sana.
Unajisikiaje usiku wa leo umepata tuzo na I think itakuwa ni mara ya kwanza, sio?
Ya, ni mara ya kwanza kushiriki, mara ya kwanza kupata tuzo. So najisikia furaha sana, yani furaha sana ya.
Moja kati ya comment ambayo nakutana nayo, wewe ni moja kati ya madirector ambaye pia umekuja na mapinduzi makubwa sana kwenye upande wa videos na nakutana nazo sana hizo. Kwanza mashavu yako kwanza tena.
Nashukuru, nashukuru.
Unakutana nazo pia hizi?
Ya, comment zipo lakini sizingatii sana. Ya, kwa sababu zinaweza zikakutoa au zikakuleta. So huwa sizifuatilii sana.
Sawa.
Sioni.
Inakupa picha gani tuzo, I mean, tuzo ya leo?
Ni mtoto ambaye alikuwa anatambaa sasa ameanza kutembea. Yeah. So ni step yangu ya kwanza, naamini naweza nikapokea tuzo zaidi ya sababu kuna kipengele cha Grammy, huwezi jua nimeingiza video bora pale. Yeah.
Nice.
Sawa Follis, bana, mimi swali langu ni kuhusiana na Komasava video ambayo wewe uliposti, of course umeshiriki kuifanya ile, lakini baadaye Salama akaja akakosoa, akasema umefanya sehemu ndogo sana.
Yeah. Naam. Naam. Naam.
Nini maoni yako kuhusiana na hiyo kitu?
Hilo. Mimi nafikiri mtu ukiwa kwenye swala kama lile, ile video ina director. Yeah, na imeandikwa director mwanzo na mwisho. So jibu libaki kwenye ile video. Yeah, naomba hiyo hivyo.
Hapo jina ambalo liko pale ndio jina la director.
Okay, sawa.
Yeah, na ile direct ile video.
Okay, sawa. Kwa asilimia ngapi ume play part kubwa kwenye ngoma ya Komasava?
90.
90.
Yeah.
Kwa nini ni comment imekuwa tofauti kwa manager Sallam SK?
Kuna vitu sio kila nasema sio kila kitu cha kuamini kinachoandikwa au unachokiona mtandaoni. Yeah. So huwezi jua labda ilikuwa ni joking. Sababu mimi ana namba yangu na kunitafuta wala nini yani.
Ili kuli disappoint kwa namna moja ama nyingine baada ya kuona ile comment?
Hapana. Hapana. Kwa sababu mimi najua nini nimefanya na yeye anajua mimi nimefanya nini. Kwa hiyo mimi naona tu yuko kama ni anani challenge tu, lakini anajua mimi nguvu yangu nililoweka, power yangu, supporting, yeah. Kwa hiyo anajua kwamba mimi nimeshiriki kiasi gani kikubwa kwenye ile video. Yeah.
Okay.
Pole kwa wale ambao walikuwa wanabeza ku
Kitu kingine cha mwisho kuhusiana na hiyo video ya Komasava, ulisema budget yani approximately kama milioni 500.
Yeah. Naam. Yeah.
Salama akasema ni zaidi ya hiyo mara, sijui zaidi hiyo mara tatu yake.
Ndio. Sawa.
Hii maana yake ni kwamba wewe ulisema uongo ama yeye ndo anasema uongo kwenye budget
Kila mtu yuko sawa kwenye hilo kwa sababu mimi sijafikiria vitu extra, sababu wao ndo wamelipa mahoteli, wamelipa mandege. Mimi niliongea kwenye engo yangu ya kui direct, kui produce ile kazi.
kutengeneza ile maseti manini.
Ya, niliongea kwenye engo hiyo, location, vifaa, models, ya, nimeongea kwenye director fee, nimeongea kwenye engo hiyo. So yeye aliongea kuitanua zaidi kwamba kwenye engo za mahoteli nini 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 hivyo yani, yeah.
Okay, sawa. Nataka kufahamu na kusikia pia kutoka kwako kuhusiana na story ya video ya Enjoy ya Jux.
Naam. Yeah.
Ni video ambayo pia inasemekana kwamba iliwahi kushutiwa before, at the end of the day material yakafutika. Mtu share na sisi ile ilikuwaje mpaka mkarudia video, gharama na nini?
Kama naamini nyie mnatumia wote vifaa, sio flash, sio external. So nilishoot nika save kwenye external, kesho kuamka ikagoma kusoma. So ikawa hivyo yani ishashoot karibia siku mbili video ikagoma kufunguka. So kwenye kupambana pambana kuisafisha kwenda China wataalamu, yakawa narudi material ya nyuma yake, yani ya video ambayo sio Enjoy, yani narudi hivyo. Kwa hiyo ikabidi tu tuingie, yani niingie gharama nyingine. Mimi nikaomba tu wao, sababu Diamond nakumbuka alikuwa Marekani. Kama Diamond naomba ukirudi, ndio maana ile video ili delay. Naomba ukirudi tu shoot. So akasema sawa, lakini umetutoa kwenye timing. Kama naombeni sana. Wao uzuri ni waelewa, Jux hata wakumind wakasema basi poa, sisi tutakuja location. Niwe andaa kila kitu. So mimi nikatoa kiasi changu ya za kwangu.
Kwa hiyo gharama zilikuwa za kwako baada ya kuanza kushoot tena mara pili.
Yeah.
Okay, so leo video na deserve kuchukua video bora, sio?
Yeah. Yeah, yani 90% pia. Yeah, yani 90% ya ile kazi ina deserve kuwa hapa.
Okay.
Yani nimeshangaa hata kutoiona kwenye video bora. Nilitamani kweli iwepo hapa kwa sababu ni kazi ambayo ilinipa challenge sana. Yani kupoteza video kubwa. Kazi. Ila nashukuru Mungu kuna next project inakuja nayo ni kubwa zaidi. Nafikiri mwakani itakuwa inachuana na Komasava.
92.7 Jambo.